Niambie nianze? Na mtazamaji wa 7 Media, tayari timu ya 7 Media tumefika uwanja wa KMC ambapo Young Africans watacheza na Mashujaa FC, na tayari mashabiki wa Yanga wameanza kuwasili hapa kuja kushuhudia mtanange huo. Nipo na mzee wa Utopolo, nitazungumza naye machache kuelekea kwenye mechi ya leo. Habari yako?
Ase, salama kabisa, kwema.
Kwema, mzima?
Sisi kama mashabiki na wanachama Yanga kama rais wa Tanzania, mimi nimeshawasili kuja kuchukua pointi tatu muhimu. Maana ligi kuu tulikuwa tumeimisi kweli kweli yani. Maana sio wengine Yanga tusipoiona ama Yanga kama tuioni ikicheza, kuna vitu fulani fulani vitu tunavikosa mwilini. Maana ligi inarejea. Ila kuna watu wanataka hawataki ligi irejee kutokana na timu lao chupili chupili, ila sisi kwa sababu tuna kikosi bora, tuna wakulungwa wanaume wenye mapafu ya mbwa. Yaani tunatamani ligi ianze hata leo, na kweli ligi kuu inaanza Tanzania bara. Tunaona wengine wamepapatuana, mwisho wa siku ligi kuu ilikuwa imesimama, mwisho wa siku mechi ya kwanza anaanza kulia kule. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Yanga tunataka tuwaonyeshe kwamba wanaume anachukua pointi tatu namna hii, kwamba huwezi kwenda kuchukua pointi tatu ukiwa na wavulana, alafu wavulana wenyewe basi wapige pira winome, wanapiga pila kombolela. Sasa unakwendaje kuchukua pointi tatu mbele ya mwanaume mwenzio na pila lako kombolela? Lazima utoke uwanjani unalia. Si unaona kama jana kule mpaka anaandamana kambini. Sasa wewe bwana alivyokuwa na balaa, unaenda kwa wanajeshi unataka kuandamana kambini kwa wanajeshi, na mwanajeshi mwenyewe hajui sheria, anajua amri. Jana wakapewa dakika 0 kule. Tawanyikeni ndani ya dakika 0, tutawaletea vifoto, ataonya majibu sasa hivi. Hao wakakimbia. Kwa hiyo tunasema acheni iendelee kunyesha tujue panapovuja. Ila sisi kwa sababu na kikosi bora, ngoja tumkaribishe huyu mkopesha mabeseni kutoka nani Kigoma huko. Tumuonyeshe kwamba bwana ligi kuu Tanzania bara 2026 inachezwa namna hii. Tunataka tumuonyeshe mtoto wa Mudi.
Mzee wa Utopolo, naona una furaha zaidi na una uhakika wa pointi tatu. Hii ni kwa kikosi ambacho ulichonacho mpaka unakuwa na furaha kiasi hiki kabla ya game?
Kwanza nina furaha, kwanza elewa kabisa mwaka huu mpya 2026 tangia uanze, timu ya kwanza kubeba kombe ni Yanga. Timu ya kwanza kupakia kombe kwenye ndege ikateremka Mwalimu Nyerere International duniani kote sasa hivi. Ya bingwa ni Yanga, Mapinduzi Cup kule wewe mwenyewe umeona nilivyowapigia pila winome pila uyangasule mpaka sasa hivi bingwa Yanga. Kwa hiyo ndio maana naambia mimi na kikosi kilichokuwa bora, na uwezi kwenda kwenye mashindano yoyote ukiwa na pila lako chupili chupili ukiwa na wavulana. Angalia huku kwangu nazidi kuboresha tu benchi la ufundi, wachezaji na waleta kurungwa kweli kweli. Angalia nilivyomtupia sasa hivi Haaland. Unamjua Haaland wewe? Haaland, unamjua Haaland?
Kwa hiyo safari hii tutegemee Yanga pia wakibeba ubingwa kwa kutokana na kile ambacho nakiongea dhidi ya mtani yako Simba Sports Club.
Kwanza kwenye utani toeni waandishi wa habari. Mimi na mtoto wa Mudi sina utani. Mimi mtani wangu Tanzania sasa hivi imebaki wawili tu. Sasa hivi ni Azam mfunga madishi pamoja na yule nani wale walikuwa wanaitwa zamani Tabora, aka sasa hivi wanaitwa nani? Wanaitwa TRA. Hao ni watani zangu. Mtoto wa Mudi sasa hivi ninapoenda kucheza naye, kana naenda kucheza na Dodoma Jiji tu, tofauti na Dodoma Jiji leo changamka. Kwenye utani toeni kabisa.
Simba sio mtani wako tena.
Mimi sio mtani wangu kwa sababu unajua ili uweze kumtaa awe mtani, kwanza angalia sajili anazozileta zina ushindani. Hebu angalia kule wanapookotana kule. Mimi namleta Haaland Okelo, wao wanashangilia kibabage kule. Sasa hebu angalia kwanza. Mimi namleta Marcelo huko ambaye ni depo. Angalia kule wanamshangilia sijui nani sijui. Angalia mimi nimemleta Masalanga. Haya kule kwao kule golikipa wao shati lile. Sasa unavyoniambia mtani, nishamdukunywa mara 6 na mwezi wa 12 wakati tucheza naye mwisho wa siku akapeperusha ndege wangu pia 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 mimi Zanzibar kule kanikimbia kule. Haya kuna mtani tena hapo. Sasa mimi nakwenda kucheza naye mwezi wa 3, nakwenda kucheza na Dodoma Jiji ilo changamka. Mimi hilo sio mtani wangu kwanza, mtani kwanza kwenye ligi ya mabingwa. Mimi na Yesu ndio tupo kwenye ligi ya mabingwa. Angalia mpaka sasa hivi linapotia aibu. Debe tupu halina hata point hata moja. Mtani wangu huyo. Bora hata Azam ana vipointi point kule kwenye kombe la shirikisho. Singida na vipointi point kule kwenye kombe la shirikisho. Tuende kwa mtoto Mudi, debe tupu. Sasa unaniambia kuna mtani hapo? Hamna mtani.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi mtani wake ni nani?
Mimi mtani wangu ni Azam mfunga madishi na wale nani wale Singida Black Star. Hao ndio watani zangu.
Simba hayupo tena.
Au nani yule nani Tabora. Au mtoto wa Mudi sasa hivi. Yule ka Dodoma Jiji tu. Sasa wewe unafikiri atakaweka kwenye viwango? Kata Dodoma Jiji na mtoto wa Mudi. Dodoma Jiji na viwango. Wewe angalia mpaka sasa hivi kwenye kombe la ligi ya mabingwa kule. Mtoto wa Mudi debe tupu. Ni kichwa cha mwenda azimu kimebeba timu zote zilizokuwa kwenye kundi lake. Kichwa cha mwenda azimu.
Lakini mzee wa Utopolo wenyewe wanasema wanajipanga bado, wanajipanga Simba bado, na mechi ndo kwanza inaanza, ligi inaanza. Ubingwa upo pale pale. Unazungumziaje hili?
Kwanza unavyosema unajipanga, mwangalia mwenzio anazidi kukutupa mbali. Tukihesabu kwenye ligi ya mabingwa, mimi kidume mimi mpaka sasa hivi na pointi zangu 4, kidume hicho. Kikishinda mchezo mmoja kinachungulia robo finali. Tuende kwa mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa. Debe debe tupu. Na kati wenzake waliokuwepo juu kule, wa kwanza ana pointi 4, wa pili ana pointi 4, wa tatu yule ana pointi 1, mtoto wa Mudi amekuwa mabonde kuinama hana hata pointi. Sasa wewe unasema eti anajipanga. Haya basi wanajipanga sawa. Tunaangalia jamani wanavyocheza. Jamaa unaona timu hii inaleta matumaini. Wamecheza Mapinduzi Cup, wanacheza Timu moja inaitwaje ile timu ya kwanza? Maembe. Angalia kocha, timu ina perform uwanjani, kocha wao yani. Yaani timu ina perform uwanjani, kichwa kocha kakamata kichwa, sema Mungu wangu, ndio hii timu niingize robo finali kwenye ligi ya mabingwa. Wamekuja wamecheza na timu inaitwa Fufuka kule kule Zanzibar. Kocha kakamata kichwa, chupili chupili pale. Mtoto muda amekwenda kukutana sasa na Ibengera za, yani Azam. Angalia alivyonyosha Azam kule. Piu, mtoto Mudi kapanda mangalawa kule. Haya wanajipanga lini? Haya tuachane kwenye mapinduzi. Tumeona jana amecheza na wale nani wale? Mtibwa. Angalia pira aliopiga pale, pira kombolela. Piem piem sare. Sema wale Mtibwa wenyewe kuwa makini, wangekuwa makini jana Mtibwa. Mtoto alikuwa ananyolewa pale. Sasa angalia ameshona kijora sio na sherehe lini, ameshona dela kule. Mwisho wa siku baada mlaumu Mpanzu alikuwa anapopoa maembe, mwisho wa siku anaanza kumlaumu Mangungu. Sasa Mangungu anacheza namba ngapi? Kwa hiyo Mangungu anamwambia Mpanzu apaishe, Mangungu anamwambia yule Kibu Dennis apaishe, kwa sababu tunamwona Kibu Dennis yeye ana golikipa kaangua nazi, kaangua mapapai. Sasa wewe unamlaumu vipi Mangungu? Kwa hiyo mimi mtoto wa Mudi kwanza sio kuongea na mimi, ana haja ya kuongea na mimi.
Okay.
Mimi hana haja ya kuongea na mimi. Mimi kwanza ndo bingwa wa mapinduzi, ligi kuu natia ndani, FA inatia ndani, ligi ya mabingwa ndani, mtoto wa Mudi. Si ligi ya mabingwa inaenda kuanza wiki hapa hii. Sasa baada ya mechi zile nne kuisha, kuna mmoja anakwenda kupanda vimbinyiko Mbezi pale, mmoja anaenda kupanda ndege. Kule uwanja ndege waniachie mimi. Ila mtoto wa Mudi namwachia kwenye vimbinyiko Mbezi pale. Mtoto wa Mudi aende wapi? Yupo hapa kambi za Mwenge, aende wapi?
Bana, asante sana mzee wa Utopolo.
Sasa leo nina kazi moja na Mashujaa eke wakopesha mabeseni. Mimi kazi yangu leo. Maana sisi tunachukuaga yale mabeseni ndo wanatukopeshaga.
Ni mmoja tu.
Kwa hiyo leo saa 10 mpaka saa 12 nataka nimuonyeshe Mua kwenda kwamba bana mabeseni naenda kakopeshe huko huko, wananchi hatununui mabeseni ya kukopa.
Huku watu wanacheza mpira.
Huko watu wanacheza mpira mabeseni. Mumu asijue mkopesha vyombo ndani. Wewe nenda mtaani haki nyingine mama nyewe ndio mnakopaga kopaga mabeseni. Sasa Muha huyu nataka nimrudishe kula kaendelee kukopesha mabeseni na vyombo. Mimi huku sinunui vyombo mwananchi. Nataka pira unome pira uyangasule naliona kombe lile pale. Acha na maji na mafuta. Hatuwezi kuishi nchi hii kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu dada ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo Yanga tabaki kwa Yanga nikiwa kama ndio maana tunasema acha tu enjoy. Sisi ndio mabingwa wa Mapinduzi Cup.
Asante sana. Bana, huyo alikuwa ni mzee wa Utopolo. Endelea kufuatilia 7 Media. Mimi naitwa Miss D.